Ningependa kurespond kwa maswali kadhaa ambayo yameulizwa na waandishi wa habari kama ifuatavyo. Nitaanza na jambo na swali la kwanza limetoka kwa mwandishi ndugu yetu Halifa aliyeuliza kama vyama vyetu tumetaka jamii ya kimataifa zisitambue uchaguzi huu na vipi kama zitatokeza taasisi ambazo zitatambua, na akatoa mfano wa taasisi ya usimamizi ya Afrika Mashariki ambayo imeonyesha tayari ripoti ya awali kuona na kuhalalisha uchaguzi huu. Nini reaction yetu? Ningeomba ni react ifuatavyo. Ndugu waandishi wa habari, taasisi mbalimbali na wasimamizi mbalimbali wanaokuja kuobserve uchaguzi wowote ule, yawezekana wengine wakawa wametayarishwa kwa ajili ya makusudi mahususi. Mtatambua kwamba katika utaratibu wa kawaida waangalizi wa kimataifa wanaruhusiwa kuja kuangalia uchaguzi wowote, waangalizi wa ndani na waangalizi wa nje. Lakini kipekee kabisa katika mwaka huu wa uchaguzi, serikali kwa kupitia Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitoa zuio kwa waangalizi wa kimataifa wenye sifa na weledi wa kusimamia chaguzi hili, na kwa kiwango kikubwa walijaribu kuwachukua watu ambao pengine wangeweza wakatoa ripoti ambazo zinafanana na malengo yao. Ujumbe wa Afrika ya Mashariki katika uchaguzi huu uliongozwa na kiongozi wa zamani kutoka nchi ya Burundi, na wote tunatambua vizuri sana kwamba Burundi ni nchi pekee katika nchi za maziwa makuu iliyobakiza mahusiano ya karibu na utawala wa Rais John Pombe Magufuli. Kwa hiyo vitu kama hivyo havitukwazi ni nani katoa taarifa, cha msingi ni ukweli wa taarifa unasema nini. La kwanza. Kila pili, hatuhitaji sana waangalizi wa kimataifa kutuambia ukweli, kwa sababu sisi wenyewe ndio first witness wa ni nini kimetokea katika vituo vyetu vya kupiga kura, katika majimbo yetu ya uchaguzi, katika kata zetu za uchaguzi na katika mchakato mzima wa uchaguzi wa rais. Kwa hiyo sisi kutaka jamii ya kimataifa isitambue uchaguzi huu ni sehemu ya wajibu wetu, lakini haiondoi ukweli kwamba sisi wenyewe ndio shuhuda wa kwanza wa uchafuzi wa uchaguzi huu uliofanyika, na mtu yeyote mwenye akili timamu, mwenye busara zake ataliona hili wazi bila hofu yeyote. Aidha niseme walikuwepo waangalizi wa kimataifa kutoka African Union ambao bado hawajatoa ripoti zao. Tutategemea kusikiliza ripoti zao, na timu hii iliongozwa na rais wa zamani wa Nigeria, Bwana Jonathan. Kulikuwepo vile vile timu ya waangalizi kutoka EASA, South Africa ikiongozwa na aliyekuwa kiongozi wa tume ya huru ya uchaguzi ya South Africa. Wametoa taarifa ya awali lakini bado hawajatoa taarifa kamili, na hata taarifa yao ya awali imeonyesha upungufu mkubwa sana katika mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa hiyo hilo nilijibu hivyo. La pili, ameuliza tunataka uchaguzi mwingine lini?
Ule ambao swala la kwanza nikasema, how will you react to the how will you react?
Issue ya reaction itategemea na wataweza kutambua kwa utaratibu upi. Tuzungumze namna ya kuvuka mto tukifika mtoni. Hatuna sababu ya kujadili namna ya kuvuka mto wakati hatujafika mtoni. Umeuliza vile vile huu uchaguzi mwingine tunaudai ni lini? Hoja yetu ya msingi ni uchaguzi urudiwe. Unarudiwa lini, kwa utaratibu gani? Hii ni subject ya mazungumzo na nini kinaweza kufuata baada ya hatua ya sasa. Tunatambua ili kurudia uchaguzi kuna sheria lazima zirekebishwe, kuna mazungumzo lazima yafanyike, kuna maandalizi lazima yafanyike.
Yote hayo inategemea utashi wa wenzetu upande wa pili kuona nia na dhamira njema ya kurekebisha mahusiano katika taifa letu na hivyo kurejea katika mistari ambayo inaleta muungano ama mshikamano wa taifa kuliko mparaganyiko ambao umejitokeza kutokana na uchaguzi huu. Kwa hiyo hilo ni lini ufanyike na tume huru kivipi, hiyo ni subject ya muda, lakini tumetoa majadai yetu kwa sababu tumeona tume hii imekosa uweledi wa kuendelea kuitwa tume ya uchaguzi. Na sisi kama vyama hatuwezi kukubali kurudia uchaguzi wakati wowote chini ya tume hii, kwa sababu haina sifa za kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Na tatizo halijawepo pekee kwenye siku ya kupiga kura. Mchakato mzima tangu daftari, tumeona hila mbalimbali za serikali na vyombo vyake vikiwemo vyombo vya dola katika kuhujumu uchaguzi huu, na hitimisho lake limeonekana wazi wazi. Tulitafakari mapema kama ambavyo tulifanya wakati wa serikali za mitaa, pengine tususe uchaguzi. Wengine wakasema mmesusa uchaguzi, hamkuweza kufanya, pengine kiu ya Tanzania haikuweza kukamilika. Safari hii tukasema hebu twende mpaka mwisho, pengine kuna uchawi utakaotokea kwa wenzetu hawa kutenda haki. Lakini dunia nzima imeweza kuona bila shaka lolote kwamba sasa tumefika kikomo cha mwisho kabisa cha uvumilivu wa kudili na tume hii. Ndugu Halifa ameendelea kuuliza swali la tatu kuhusu uzoefu wetu katika maandamano, kwamba tulikwama katika ukuta, Maalim Seif amekwama Zanzibar juzi, tumejifunza nini katika hili? Nimwambie kwamba kila wakati na zama zake na kila wakati na vitabu vyake. Wakati wa ukuta tulisimamisha maandamano yale baada ya kuona dhamira kubwa ya serikali kuumiza na kuua watu. Sio jasiri viongozi kuwapeleka watu kwenda kuuawa kwa kozi ambayo pengine ingeweza ikasubiri. Lakini kozi ya kupigania uchaguzi wa haki na wa huru ambayo unagusa maisha ya Watanzania kwa miaka mingine mitano, kwamba haki ya msingi ya raia imeporwa katika ngazi ya udiwani nchi nzima, katika ngazi ya ubunge nchi nzima, na katika hata ngazi ya urais wa Zanzibar na urais wa Jamhuri ya Muungano. Tumeona mauaji yasiyo mfano ya raia wetu wanauawa kabisa kabisa na vyombo vya ulinzi na usalama. Tumeona military occupation in Zanzibar, majeshi yanakwenda kudhibiti uchaguzi wa raia. Napata wakati mgumu, na ndugu waandishi wa habari mnisaidie, kwamba ninyi kuwa waandishi wa habari hakuwaondoi ndani ya misingi ya kwamba ninyi ni raia wa Tanzania. Mnapouliza maswali mengine kutafuta justification ya uhuni na uharamia uliofanywa kwa raia wasio na hatia, na shangaa kwa sababu tunategemea waandishi wa habari. Ninyi kama Fourth Estate mtusaidie vile vile wanasiasa katika kupaza sauti, kwa sababu madhira yaliyofanyika katika taifa letu ni makubwa beyond comprehension. Singetegemea mtu yeyote adauti dhamira yetu ya kutaka kurestore democracy katika nchi, kurudia uchaguzi ili tupate viongozi ambao hakika ni wawakilishi sahihi wa wananchi. Kwa hiyo niseme tu kwamba maandamano kila wakati yana sababu zake, lakini maandamano ya safari hii, kama wenzetu wanategemea ni maandamano ya utani na yatakwisha, watayazima kwa vyombo vya dola, basi Mwenyezi Mungu atajua ni nini kinachokifanya katika taifa. Lakini naonya vyombo vya dola na watawala ambao wamechukua mamlaka kwa nguvu, matumizi ya ziada kama walivyozoea ya vyombo vya dola kukandamiza demokrasi huwa yana mwisho, na nina imani sasa mwisho wake umefika. Kuna swali la Mheshimiwa Lissu limeulizwa, hilo nitamwachia Mheshimiwa Lissu. Na kuna swali lingine tena ambalo liliulizwa kwamba maandamano ya tarehe 2 mwezi wa 11, nguvu hiyo mtaitoa mbinguni. Ndugu waandishi wa habari, ninapenda kuwapongeza kwa kiwango fulani kwa kazi mnayoifanya, lakini vile vile haiwapi uhalali wa kutoa kauli nyingine ambazo mnafifisha na kubeza juhudi za watu ambazo ni za gharama kubwa sana kwa maisha ya watu. Kwa hiyo nipende kuishia hapo katika swali hiyo kwamba kama nguvu utazitoa mbinguni, basi huko mbinguni kuna Mungu Na huyo Mungu atatupa nguvu hizo, lakini tunakusudia kulitekeleza jambo hilo. Ndugu huyu tena amezungumza uchaguzi wa Hai. Uchaguzi wa Hai, mbuyu umevunjwa nini? Tunachokilalamikia sio Hai, na Hai ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama yeye mwandishi ama yeyote anafikiri kwamba matokeo yaliyosomwa Hai ndio taswira ya watu wa Hai, hiyo ni bahati mbaya sana, hilo sitalijibu, nitamwachia mwenyewe alijibu. Lakini niseme kwamba kama yuko Mtanzania mwenye akili timamu ambaye anaamini matokeo ya uchaguzi huu ndio hayo yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ninamwomba yeye mwenyewe atangulie hospitali ya Mirembe kwenda kufanya ukaguzi.